Chaya ole bola ya boko na asili eto Babembe chaya ole bola ya boko na asili eto Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa.
Tulikuwa tunasubiria. Wajua tokea tumetuma barua kwa yule mzee hadi hivi staff ishanisumbua hapa na hapa, baba baba baba. Unajua kijana akiamua aoe basi anakuwa anapupia vitu, ambia subiri. Sasa hivi wamefanya ni vizuri, itabidi ya sisi tumeshafika, tutajua cha kufanya.
Kwani tata Stafa tana ubula?
Imbwela.
Stafa ado sangana no olia baba ngina. Olia baba ombula bi. Bila dala 15,000 cha Kimarekani ta ulikondwane mwana.
15,000
Cha Kimarekani.
Dala
15,000 za Kimarekani. Bila hizo mwanao hapati mke.
Kwa lipi? Kwa binti yupi? Oh no, ake Dorcas.
Okay.
Dolari 15,000 cha dolari ine bino binile ano ine ekombe ninge chicho falanga. A osato ashi konjwa ke mwana kabisa. Bio vitu tunawezekana natibikyo uba. Uke bitu tole babonda. Natopasha tokonde mwelia mishinga ya bobembe. Omona anganile mbembe yini naposha nikonde tebia bia bino kondana bashi olo aya ale. Aya ale ba ochu betu bashi olo. Babile mokondana iyeta na mienge eno. Yohana abo webinu waebwe mwana. Waende mabwe bano mabwe tu baibwa mokondana bibi. Hapana mimi chino suku tenda isebo kone. Kwanza nabi etebe ole ao. Ata wangana achwe no maino se.
Ye. Tatu mungu ashi washika ke nongi nongi ruko njo ngana longi.
So ala asili eto.
Bobe. Asili anje olokyo bastafa. Kwanza cho faranga chabu lama aya bwa 5,000. Itashokondo 50,000 ndio zitaenda kwa babake. Akizikataa hizo pesa mwana atabaki kule kule. Au tunapeleka hayo mawe na hii na hiyo mienge. Anaenda kuolewa.
Lakini shemeji, mbona kaka yenu mimi amekuja kunioa mimi sio mbembe jamani? Mbona mimi sio mbembe? Lakini nimesahau kabisa jamani, yule mzee Mchele ni kabila moja na mimi.
Mama, achana na hayo mambo ya kabila moja na mzee Mchele, hiyo pesa haipo. Kwa ubora gani mwanae alionao ule mpaka hiyo pesa?
Ni hivyo, unajua nini? Hapa kilichopo ni kwamba bahati nzuri hela zimeingia. Alafu vile ambavyo hela zimefika, nitafanya utaratibu wote ambao unatakiwa kufanyika. Hizo pesa unatakiwa wewe ukazitoe kwanza kwa wakala. Ukishazitoa utanipa taarifa. Alafu hizo hela nitazichukua mimi naenda kuzibadili, wananipa dola kwa sababu zikae vizuri, sawa? Zikawa katika shilingi hivi, unajua matumizi ni mengi. Zikawa katika dola uende kununua hata pipi dukani. Sasa ndio nitachukua wazee ili tuweze kufika kule. Lakini kabla sijachukua wazee, naposha nitango yaye oine mwenyewe kwanza. Lakini sasa shemeji ni hivi, kama nilivyosema mimi nitaenda kuonana naye huyo mzee. Hawezi akanifanya chochote. Naenda kumsikiliza, kila atakachoniambia nitakuja kuwaambieni. Alafu tutawapigia simu na hao waliopo huko tuwape hizo taarifa. Lakini kwa hizo dola sijui ngapi mimi haiwezekani. Jamani, kwa hiyo ndio hivyo, acha mimi kwanza niwaacheni kwa sababu nina kazi natakiwa nikafanye.
Ine natangala na soki yetu ile.
Ulale soki. Yaani yashile tata ulale soki.
Okay, tole anena bibi. Aya, tole anena bibi tutende tata buwe. Inatangala na ketu ile. Etu atanga chini tata nasangana nake. Inisangana nake anjibwela ine nibuhu. Oyo oyo ngiana bebe bibochi orushi obwela ebyo nibo wane mwana tasi konjwe bila dolari 15,000. Bino Dorcas ine niliwibwelwa Yusu lobikonda. Iniliwibwelwa Yusu bitu bya falanga. Wali mtu atakiwa asake alya ayo monana na byane bibochi yewe. Lakini wamotenda nibo yine inatakiwa nisake ano niyo maana byane bibochi nibibwele nibo angaba socho konda angaba socho afalanga bacho na dolari 15,000. Dorcas wale vitu bya ebya.
Mbope Stafa. Mangu amone bo ole omboka wale ale mama tanongea na pacha na chongea no.
Hii, amuna ale mama na tatu munu aleo. Tatu munu aleo kwani ochu cha falanga ale ma. Ochu cha falanga ale tatu munu yo lusha falanga.
Yaani kiukweli Stafa ngibi atenda byo tata byalo mama.
Alo bai. Nile mwine.
Sawa Nesha ema, lakini inge tuishi manye ulale soke. Iyo tokyo zoe, yani nitibile byozo bibyo bibocho zoe ale soke nose.
Tatalu.
Onzoe nose. Etini bina shinzo ale tata uji bi wiki tata kyotenda manga. Omona.
Marabo jambo.
Tata kyotenda manga omona. Ibi uzoe nose na anga aloba basi okakelewe nose.
Ibi vile vye waongee na bazazi. Lakini ni ochubula bibo.
Bishiri we.
Basi taule shida, taule shida tole anena bibo. Ine yarushine ano obe mwenyewe wikele angaso kuchaya.
Ini kyo kini.
Wiki angaso kuchaya. Lusuku itaka falanga china lushibwa ali aeno. Kwa hivyo ni simwando shima nteto sakino ve ano ndi wikele yole. Tu itata shopping yo mavazi ili ukuele mavazi. Sagona anda.
Abe.
Yani acha loko Bulaya. Yani achi ala tenda ni ubadilisha hobe mpaka wewe mwenyewe
na badilisha lola nywele on la nywele. Kono minoti ni shimo shingwa shingwa lose.
Oshingwa.
Witu ngwa tabole bibi.
Inenda na ubolo boshingwa. Ko to mwamini.
Tuli usuku sasa.
Abwana usuku vile. Tuyalungu usuku ili wabwela obina tuyalungu usuku.
Ni mulmando wabole.
Ona yo chuwanje.
Babishile nywele ni mwana ya shi.
Cho.
Ole sawa. Aya kendo. Aka. Samahani kidogo. Ole sawa? Kaka, ongakela mango mbakala nike shendo belo kendo ushina haraka omu uya. Lakini shimotaki obola ipu emo ndome. Shimotaki tenda kwamba obe na Dorcas mwapendeza mangeni mwapendeza na mana yenu kapu ele kapu ele sawasawa. Kila ntoso mumumona ntote, kila ntoso mumumona mumunyata. Amu onda benu lumo eke. Kwa sasa shimotaki ouna kaka konda Dorcas. Yani ndome Stafa amuchanga Dorcas na amutaka okone lobilo ondo bena Dorcas. Stafa oyo tari nalo ondo na Dorcas. Stafa onda nose akonene Stafa akonene Dorcas obo esikonda Dorcas. Na obe na Dorcas imwa merite kwanza jana ndome Stafa ale mongo. Tari na falanga ale nchafu ale nshamba be omwana ni ananeja pisa. Kwani shimu una nendome bibyo okonde Dorcas koto mwana ani shimu una eyo.
Sasa ne achi wiki ni shimo elewa yote ni we Stafa mara Dorcas ini shimo uelewa.
Nimutaki tenda vino. Enimo longolola nini mutenda nele vino. Obe na Dorcas mumochanga. Na obe na Dorcas mwa merite muna kondo obe na Dorcas mo bangene. Lakini Stafa amutaka okone lobelo ondo lobe na Dorcas. Stafa ale ngoni wa mwana.
Obe wataka esa.
Imeshataka Stafa akone lobelo ondo bakabe ni mule batu ba ondano bakale ni mone Stafa amo okone na nini beno sini murizi nyarizika.
Wiki ane achi ole vitu vyona eta bimona ni wono yane achi binamona na ake heshima byali nayo. Tuna kweli ni makambo nte mambo. Kweli ya Mungu hino. Nalonge tenda nose wasangaine. Na uma ochanesu. Bila vino. Kweli ya Mungu hino so to au nose.
Kwa saka
tona ubakanya ine ni wewe uwe ine vitu bejinga te hivyo. Wewe umusangaine ni iche utwiche onimo utwiche onimo oya. Muima ya ine ili ebe eshibe.
Lakini ni kaka sha obola o malongo sha obola lumbakala betuna batushisa
bo au batende echi obe asona. Lumbaka obe atende echi ya narusha malongo ine nani ine nobe.
Lakini babemba tenjero sobola wenu tombole lokondo.
Sawa. Ndo shimo ya bi. So. Ule.
Kange.
Tata ule.
Ainga. Obi ana utocho ipatalo ana chosanga hivyo. Tolea.
Chino, tajana sonya yimo chino.
Wike mchele sawa.
Tajana sonya onde anaula no bana na bumu.
So ubongi kwanza, hata kama ni mwa staff. Watangu tushela hata undi unabole alobe mwana wono. Atu ajitenda bolo kila lusuku no se.
Ungwe ni wele kwanza. Ungwe ni wele. Yo kyo ni mwana ino ine olela ewe. Ta ole ungeshile lele.
Olela mwa onge lumiana. Bibi ete walusha bubiswa kana ale na le na neta vile mwana achunda kwanza.
Ale vile kwanza mmondo ale vile.
Sawa na ngo tenga no manya vile. Na membe.
Oh, ikaini.
Oh, bano ane wa.
Oh, ikaini wa. Nombakana ikaini. No machina la tata.
Ben.
No machina la tata.
Kana le chukia.
Ichukia lulu.
Ana miko, maana anajikonda konda.
Ndi sawa hii. Obi ikonda tila sona. Tenda akonde chisa. I asona. Awa mo ndari. Ndi obe nchakato no kyo wana wa shila.
Inde bino mambo mashile tayari. Kwanza bino ntole ya lakini. Shamba.
Fashion.
Wewe kaa hapa. Unanifahamu mimi? Sinakuuliza, unanifahamu mimi?
Hapana.
Hizo nywele hapa nyumbani kwangu ulishajiona? Mimi nakuuliza.
Sema nimekuja kumwangalia rafiki yangu. Kitambo sana tulikuwa hatujaonana.
Nisikilize wewe. Hivi hujui kama huyu ni mke wa mtu? Eh? Hujui kama huyu ni mwanamke wa mtu na tayari sasa hivi naenda kupewa hela kabisa dola 15,000. Unazo wewe? Wewe unakaa wapi? Kwa hiyo kumbe wewe kila siku unakuja hapa nyumbani, si ndio?
Hamna, sio kila siku, ni kwamba huyu hapa ni rafiki yangu. Ndio vile tu tumefahamiana barabarani, rafiki wa kitambo. Ni kwamba ni
Amka. Amka haraka. Unajua njia uliyoingilia hapa nyumbani? Haraka. Ondoka. Nenda kwenu na usirudi tena hapa. Nenda. Na wewe. Wewe. Hey, hey. Doli. Leo umeanza saa ngapi kuwa unaniletea mamichezo ya midoli midoli hapa nyumbani?
Baba, ni rafiki yangu baba.
Doli.
Be?
Nisikilize. Tena nisikilize na limasikio lako liwili. Hapa nyumbani. Ulishaona hapa nyumbani kuna kijiwe cha kuweka watoto ambao wana manywele ya ajabu ajabu hapo, wana matuta kwenye kichwa? Ulishaona hapa?
Hapana.
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kuleta hapa wa mtu wa namna hiyo, wajinga wajinga?
So baba, mwingine afika hapa kuja kuniona, mimi nitamfukuza.
Nakwambia tena, nakwambia usikie. Wewe, ninategemea kwako nipate shilingi dola 15,000. Sawa? Unasikia vizuri? Wakati mwingine nitakuja nikukumakole Doli. Natakukumakola. Takubandika makonde mimi. Unataka kunikosesha hela? Eh? Unataka kunikosesha hela nakuuliza? Jiangalie sana. Zimebaki siku ngapi tu unashindwa kuvumilia? Hili litoto likoje? Eh? Kwani unanifanya nakuwa napiga piga kelele hapa nyumbani? Lakini nikwambie sasa. Zimebaki siku ndogo sana. Sawa? Yale mamtu ya kule Ulaya yakipigiwa simu yanatuma hayo madola, mwanangu. Nakwambia sasa. Nije tena nione hapa mtu eti anakuja. Lakini mbona unanisumbua sana kichwa? Dorika. Kwani unanisumbua? Nitakupongola, Dorika, nitakupongola. Yaani unaniletea hapa makundi ya wahuni. Ako kakijana si wale wanaovuruta bangi kabisa hao. Eh?
Hapana baba.
Unakaona manywele yalivyokaa, Dorika.
Kwa nini wewe? Akakukumba mimi. Nenda ndani haraka. Tena sasa hivi, kuanzia sasa hivi utakuwa unakaa ndani wakati wote. Umenisikia? Sikiliza, kaa kwanza hapo chini. Unanisikia? Sasa hivi natakuletea yale makopo ya mbati hii. Wanaita matondolo yale ya kujikojolea ndani kwa ndani, sawa? Eh? Hamna kutoka nje. Na kama ni mashupushi natakuletea, unenepe mwanangu, hata ufanane na linguruwe ili kusudi wakupende zaidi. Nenda ndani mara moja, fanya haraka. Sauti ya kijeshi nataka kukumbalika. Pita hapa ndani. Shanji kabisa, hili litoto lishanji, ndio maana hamna kwenda shambani kumbe. Nenda ndani mara moja. Nije nikuone, Dorika, nije nikuone. Hey. Kipara kinazidi kwenda tu, kinaenda tu, sababu kumbe akili zinachemka kupita kiasi, kwa sababu zinapikwa na lidoli. Yale doli, siku nikikuomba nywele zangu urudishe, utaniambia ukishindwa kujirudisha hapa. Hey. Na ujue sasa ninapokuambia hivyo, nikipata hela eti kweli dola zimeingia kwangu hapa, dola 15, hichi nywele chitaota haraka sana, hata kwa wiki moja tu, kwa sababu nitakuwa nimeondoa mikosi kabisa nyumbani kwangu. Wewe mtoto wewe, yaani hata yangelikuwa yanatolewa la bure, mimi siwezi kwenda kuokota la hivi. Mtoto huyu, hata waoaji wao wanasaidia wazazi wakati mwingine. Yeah.
Ndiyo mwanangu, sijui mnaendeleaje hapa na mme wako.
Papa, sio tuko tuko tu babangu.
Ndiyo.
Ya, lakini hali za mume wangu za kuongea ongea sana kuhusu familia yangu mimi sijapenda na siko sawa.
Sawa sawa mwanangu, unajua maisha ya ndoa inaomba uvumilivu sana mwanangu. Inaomba uvumilivu sana na muishi sana kwa kusameheana. Kwa sababu ukizingatia leo umenipa taarifa ya mme wako, sijui anakukwaza kwenye mambo yake anayoongea kuhusu familia, lakini pia hata na wewe kesho inaweza ikakufikia ukamkosea mwenzako. Kwa hiyo maisha ya ndoa yote inaomba uvumilivu, mvumiliane. Mwenzako leo akikosea, lazima muombane msamaha, muishi maisha ya msamaha katika ndoa, ili ndoa yenu kabisa iendelee kuwa vizuri na salama. Kwa hiyo nitakachokuomba mwanangu, usitie sana rohoni kana kwamba mume wangu ananichukia hivi, kwa sababu na wewe kesho inaweza ikatokea hivyo hivyo. Sawa sawa mwanangu?
Sawa.
Itapendeza sana kama utazingatia hili. Lakini pili, nimekuja kwa jambo moja. Nimetaka nijue na kuja kuulizia kwa sababu nasikia tetesi tetesi za kaka yako kufatana na ile habari ambayo tunayo ya yeye kuoa, kuchukua mwanamke. Sasa tetesi ambazo ninazo ni kusema kwamba kaka yako Stafa, yule mwanamke ambaye anatarajia kumuoa, eti nasikia mimi nasikia eti si Mubembe. Sasa anachukua kabila gani ambaye si Mubembe na kati sisi katika mila zetu waga tunachukuana sisi kwa sisi. Sasa ndio maana nimeona nije nikuulizie labda hizo taarifa unazijua ni za kweli kabisa kaka yako atachukua mwanamke ambaye si Mbembe?
Mimi nakumbuka kaka leo kunipigia simu.
Okay.
Akaniomba ushauri kuhusiana na mwanamke wake.
Okay.
Akasema anampenda sana lakini sio Mbembe, sio kabila yetu. Nikamwambia sasa hivi mapenzi hayachagui, chukua unayemtaka wewe tu. Nikamwambia amchukue, mimi nilimwambia. Kwa sababu yeye akashapenda tayari.
Okay.
Ehe.
Oh, kwani hizo taarifa ni za kweli kabisa?
Yaani za kweli, sio Mbembe yule mwanamke wake.
Mliwahi kuwasiliana naye? Okay.
Aliniomba ushauri kabisa, akapiga na simu tukaongea.
Sawa, vizuri sana mwanangu, mimi nashukuru kwa kupata hiyo taarifa rasmi kwa sababu nilikuwa nazisikia kwa watu. Na mimi kama baba ni lazima nijue kile ambacho mwanangu atakachokifanya. Mimi nashukuru sana na sijui kwa sababu vijana wengi wanaanza kukimbia sijui Wabembe labda kwa sababu zile malimali wanaombaga sana nini.
Mapenzi hayachagui.
Hayachagui, eh? Sawa, ni vizuri kwa maamuzi yake gisi alivyochukua hiyo maamuzi kwamba achukue mtu ambaye si Mubembe, basi sina budi kusema tu kumpa baraka kwa kile ambacho atakachokifanya. Na niliweza kuongea na mama yako lakini si kuongea naye sana, lakini Nilimtafuta sana kwa simu, nilimtafuta sana siku 3 zilizopita, lakini nilikuwa simpati kwenye simu. Sasa ndio maana nimeona nije hapa kwako moja kwa moja, nikasema kwamba nikajua tu kwamba unaanza kuwa na baadhi ya taarifa za nyumbani kule kwa kaka yako na mama kule. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kuweza kunipa hizi taarifa na zina ukweli ndani yake kwa sababu nimeshalifahamu hilo.
Yeah.
Asante sana mwanangu, lakini tena nakusihi nirudie kusema kwamba ndoa inaomba uvumilivu. Inaomba uvumilivu, mvumilie mume wako na muishi kwa kusameana. Sawa mwanangu, mimi nafurahi nashukuru, lakini siku hizi mwanangu haunifikia hata nyumbani kule. Wewe umeshasahau kama una baba yako mdogo kule?
Papa, kazi.
Kazi.
Niko usiku sana.
Kweli,
yaani kazi ni hatari.
Kweli kabisa. Sawa, ni hali ya Marekani na nakumbuka mume wako kipindi nilivyokutana naye, naye vile vile aliwahi kuniambia kwamba mzee, kama mke wangu siku hizi hapatikani kule kazini.
Ni kweli.
Wameshaongeza kazi, yani kazi imeshakuwa kubwa sana.
Ni kweli.
Basi ni hivyo, asante, mimi nashukuru sana kwa kuweza kujua hilo na kuja kukuona siku nyingi mwanangu. Basi hivyo tu, maisha ya ndoa ni hivyo, na zingatia tu ushauri wa baba yako.
Pale bini.
Ingi.
Na wana ekia.
No ya ore bongo. Na usano ai. Omat nabe.
Mambo mawe sawa.
Ubetoa chuka kenge.
Obebe wala meza tomo na vile vale yote.
Dada ulale kenge. Kenge abu watakoti. Una kenge ule bilia.
Sasa obosa kyamboka na saa chibele, ochola na saa 10, omutaka kenge bila bya achukwa be bila no sombakala bili.
Hata kama dada, hata kama bilebo bya masaa 8 ebyo ne bio natinda ucho kenge ne polo bya shikana. Ile polo hiyo.
Tabile tele polo mbakala olya chukwa lo yelo na busuku tabona ila. Yo be polo be na busuku tabona ila.
Kengule bili dada tutango tena nte mfano byosu washikola kengule bili ubona lya ewe.
Kuna lile watu mwana mwenye tamaa.
Ole kelele nunge niso binu nisobe amachana nyumba sa nisobe amanya. No mangu enda Dorcas na amurishe chuke line kenge wale ali na obe oma ya ayam. Tomo nanga no mangu ubakana. Yo simanye.
Sawa. Sasa ungu. Awa Dorcas au nishimu oronde.
Babembe chaya ole bola ya bwako na asili eto. Babembe chaya ole bola ya bwako na asili eto. Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa. Babembe toya kasili eto. Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa. Babembe toya kasili eto. Babembe chaya